Karibu sana mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Na basi tunaanza na taarifa kwamba watumiaji wane wa mitandao ya kijamii waliotekwa nyara na watu wasiojulikana usiku wa mkesha wa Krismasi wamerejea kwa familia zao. Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronny Kiplangat walipatikana wakiwa hai katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mchoraji vibonzo wa kidijitali Gideon Kibet anayejulikana kama Kibet Bull na Steve Mbisi bado hawajulikani waliko.
Ilikuwa afueni kwa baadhi ya wazazi ambao watoto wao walitoweka mwaka jana baada ya kudaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Walioachiliwa ni Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronny Kiplangat. Billy Mwangi mwenye umri wa miaka 24 alipatikana Embu mapema leo asubuhi na kuunganishwa na familia yake baada ya kutekwa nyara kwa siku 15.
Mimi ningewashukuru Wakenya wote sababu ya maombi. Ningeshukuru kanisa sababu ya maombi. Kila mtu ameniombea na akalia na mimi. Maombi yetu yote tumeisikia.
Mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate, mtoto anaitana, "Mom, fungua." Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu.
Kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ya kupatikana kwa Billy Mwangi, na pia nishukuru wananchi wa Embu kwa sababu tumepiga kelele mpaka ikasikika na ikaweza ya kwamba tumempata Billy akiwa hai.
Alitekwa nyara tarehe 21 mwezi Disemba mwaka uliopita na wanaume wanne waliovalia kofia katika kinyozi katika mji wa Embu. Peter Muteti aliyetekwa nyara katika eneo la Kikuyu alipatikana katika eneo la katikati mwa jiji la Nairobi na inadaiwa kuwa alikuwa hajielewi na anaendelea kupumzika nyumbani. Bernard Kavuli aliyetekwa nyara Ngong alipatikana Moi's Bridge Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia.
We want to understand what happened, and then thereafter we shall be giving you a comprehensive statement on the way forward, because what has been done has been done in contravention with the law, and the people probably who abducted him, these individuals who took him against his wish and his will, did so against or in contravention with the law.
Ronny Kiplangat ambaye alitekwa nyara huko Kikuyu alipatikana katika kaunti ya Machakos. Hata hivyo, kakaye mchoraji vibonzo Gideon Kibet almaarufu Kibet Bull na Steve Mbisi bado hawajapatikana. Haya yanajiri kabla ya kusikizwa kwa kesi kuhusu utekaji nyara iliyoratibiwa kufanywa tarehe 8 mwezi huu. Giverson Maina, Darubini.